Naam, karibu katika habari za michezo na burudani. Jina langu naitwa Ahmed Salum. Rais wa shirikisho la soka nchini TFF Jamal Malinzi amewaomba Watanzania kuwa na subira na timu yao ya taifa, kwani ndiyo kwanza inasukwa upya, huku mashabiki wa soka jijini Dar es Salaam wakipokea matokeo ya Taifa Stars ya kichapo cha bao 7-0 na Algeria kwa hisia tofauti. Mwandishi wetu anatuarifu zaidi.
Ni siku ya Jumatano ambapo pilikapilika za kimaendeleo zinaendelea katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, huku vijio vingi vya mashabiki wa soka vikiwa na utulivu wa aina yake, na kubwa zaidi linaloonekana hapa ni majadiliano juu ya kichapo ilichopata timu yetu ya Tanzania Taifa Stars ya kufunga mabao 7-0 na Algeria. Mashabiki hawa wanampongeza kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Charles Boniface Mkwasa na wachezaji kwa kucheza kwa bidii licha ya kufungwa na Algeria, huku wakishauri Tanzania kuchukua hatua madhubuti za kuwekeza kwenye soka kutoka ngazi za chini ili kufanya vyema katika mashindano ya kimataifa.
Kubwa ni mabadiliko kwa kocha mwenyewe, jinsi atakavyokocha wachezaji na kubadilisha information. Tunaweza tukawashinda wale na wengine ambao tutaweza kucheza nao.
Soka lina mambo ya viwango, sema yule viwango vyao vipo juu, wala vipo chini. Mpira wanacheza mpira ni ule ule, wala miguu miwili na Tanzania na miguu miwili ile ile. Uzembe sisi watu wenyewe, timu ni mbovu.
Ni ushauri sasa kwa kocha wa Taifa Stars, anachotakiwa kufanya kwa sasa hivi asiangalie wale wachezaji tu wa ligi kuu, inachotakiwa aangalie hata huku daraja la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Unaweza ukakuta kuna wachezaji wazuri ambao wameachwa bila kwa sababu ya kuangalia tu zile timu ambazo ziko ligi kuu.
Rais wa shirikisho la soka nchini TFF Jamal Malinzi anatoa matumaini kwa Watanzania ya kuwa na subira wakati kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kikiendelea kusukwa upya.
Na imani yetu kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni kwamba huko tunakoelekea tutaweza kuboresha, tutaweza kurekebisha makosa, tutaweza kufanya vizuri zaidi. Na niwakumbushe Watanzania kwamba tusisahau kwamba ni timu hii hii majuzi tu imetoka sare na Nigeria, timu kubwa duniani.
Ndoto za Taifa Stars za kutaka kushiriki fainali za kombe la dunia nchini Russia mwaka 2018 zimehitimishwa rasmi siku ya Jumanne baada ya kupata kichapo cha mabao 7-0 kutoka kwa Algeria. Mali Ocheto, TBC, Dar es Salaam.